Nyumbani. Faith aliondoka hapa nchini kuelekea nchi ya Saudia kutafuta riziki, ila yaliyomkumba ni machungu hata kupelekea kupooza kwa mwili wake. Kufuatia juhudi za marafiki na serikali kuingilia kati, Njeri hatimaye amerejea hii leo. Mwanahabari wetu Kariuki Nduati amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na hii hapa taarifa aliyotuandalia.
Alivyokuwa Njeri akitoka hapa nchini, ishara tosha yaliyopitia katika nchi ya ugeni. Njeri kama Mkenya mwingine yeyote alitoka nchini kwenda kutafuta riziki, ila aliyokumbana nayo ni mateso na dhulma si haba. Ni mateso yaliyosababisha Faith kupooza mwili mzima, familia na marafiki wakishindwa kuficha furaha pindi tu baada ya kumwona.
Sina mengi ila tu kusema asanti juu tumepokea mtoto wetu na tumeona ako sawa, na hapo kwenye amebakisha tunajua tu Mungu atatenda. Ile tu kitu ningesema nimefurahia na nimeshukuru.
Mungu si Athumani. Baada ya video kusambaa mtandaoni zikionyesha mateso aliyopitia, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko alijitwika jukumu la kumleta hapa nchini, siku ya kurejea kwake ikiwa ni hii leo.
Sisi kama Sonko Rescue Team tunakuanga passionate kwa what we do, na tulipata information ya Faith. Ile information yoyote Faith alishare kwa social media tulicome across it, na His Excellency Mike Mbuvi Sonko akajitolea. Hata to all Kenyans mnajua Governor Mike Sonko ni a man of sympathy, a man who cares and a man who loves.
Familia yake sasa imemshukuru Mike Sonko kwa tendo la rehema alilowaonyesha la kumletea binti yao nyumbani.
Tumefurahia kwa government hivyo Faith amekuja hivyo Sonko amemleta na nimwambie tu ashughulikie tu wengine tu wako huko.
Kwa upande wao, wahisani wa kundi la Sonko Rescue Team wameahidi kusaidia Njeri kadri ya uwezo wao kuhakikisha amepona na vilevile wameokoa wengine wanaodhulumiwa.
Governor alikuwa amejitolea na akasema atasaidia Faith from the start to the end. Na sahi from hapa, as you can see her condition si poa, so tuko willing tunamchukua kutoka hapa sahi mpaka Kenyatta National Hospital for further medication.
Hatimaye Faith Njeri amewasili nyumbani, picha za leo zikiwa tu ni baadhi ya taswira ambayo wanakumbana nayo Wakenya ambao wametoka nje ya nchi kutafuta riziki. Swali ni je, ni hadi lini? Nikiripotia runinga ya LookUP TV kutoka kaunti ya Nairobi, langu jina Kariuki Nduati.
Naam, ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na taarifa ya